Ningependa sasa nikusumbue tena kwa mara nyingine, Mhashamu Askofu Mkuu Baba Damian Dallu, umkaribishe sasa mgeni rasmi kwa ajili baada ya kupokea barua hiyo kwa ajili ya neno jioni ya leo. Ninakuomba usimame na kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana.
Asante sana tena sana. Nichukue nafasi hii nikukaribishe mgeni rasmi. Basi karibu sana kwa neno lako. Asante sana wewe na familia yako. Karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, askofu wa Jimbo Kuu la Songea na mwenyekiti wa Tume ya Mashirika ya Kipapa Tanzania. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi Jimbo la Bukoba. Katibu Mkuu wa TEC Padri Dr. Charles Kitima, Naibu Katibu Mkuu wa TEC Padri Chesco Msaga, Mkurugenzi wa Mashirika ya Kipapa Tanzania Padri Jovitus Mwijage, mapadri, mababa wote mliopo, watawa wa kike na wa kiume, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, waamini wenzangu na waalikwa wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na hasa kwa jioni hii ya leo kuweza kutupa afya na uzima na kutukusanya, ambayo ni muhimu sana. Nianze labda kwa kusema tu kwamba zipo ambazo mtu unaweza kukosa maneno mazuri ya kuzungumza unapotendewa jambo kubwa na zito ambalo maishani mwako hukuwahi kulifikiria hata siku moja. Hili lililotendeka leo kwangu na kwa familia yangu, mimi naliona ni muujiza mkubwa sana. Nilipojulishwa kwa mara ya kwanza juu ya uwepo wa tukio hili, kwanza sikuamini. Niliona kama ni utani. Kwa kweli sikutarajia kabisa heshima hii kubwa na ya hali ya juu sana kwa kutambulika na kuheshimiwa kiasi hiki. Mimi najiona ni mtu mdogo sana, pengine hata sistahili kabisa. Ndio maana nakosa maneno mazuri ya kutamka zaidi ya kusema asanteni sana, asanteni sana. Niwashukuru wote walioshiriki katika mchakato mzima wa jambo hili. Kwangu mimi mlei wa kawaida tu, Nikitambua kuwa wapo walei wenzangu waliowahi kufanya mambo makubwa ya kiimani katika kuliendeleza kanisa kuliko mimi. Ninakushukuru wewe Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Dallu, maaskofu wakuu wote, Katibu Mkuu wa TEC, Naibu Katibu Mkuu Padri Chesco Msaga, Padri Mwijage na wengine wote kwa upendo huu mkubwa kwangu. Ninapowashukuru hivi, naomba mtambue kuwa lile nililolifanya hadi kupewa heshima hii na yote ambayo nimelifanyia kanisa, sikuwa peke yangu. Tulikuwa wengi, nikianzia na familia yangu, mke wangu Tina na watoto wangu, wafanyakazi wenzangu, walei wenzangu na hata rafiki zangu wa imani nyingine. Kila mara nilipoombwa kushiriki jambo fulani la kikanisa, nilishirikisha familia yangu kwanza, kisha wafanyakazi wenzangu na mwisho rafiki zangu. Mbele yenu yupo mke wangu kipenzi, Mwalimu Tina, na baadhi ya watoto wetu. Ona Neema, Fauzia na mume wake Hilda, Happy na wengine ambao hawakuweza kufika hapa. Wapo wawakilishi wa wafanyakazi wenzangu wakiongozwa na Brigadier General Robert Mtafungwa, na yupo mlei mwenzangu ndugu Charles Misango ambaye ninaamini wengi wenu kama sio wote mnamfahamu kwa sababu amekuwa mhamasishaji mkubwa wa maendeleo ya kanisa karibu nchi nzima. Amesaidia sana kwa mawazo na kwa kujituma kwenda mahali popote nilipomwomba afike. Ukweli ni kwamba mimi binafsi nisingeweza na wala sina uwezo wa kuchangia chochote cha maana, na kwa sehemu nyingi ikizingatiwa kuwa ni mtumishi wa serikali. Na nyote mnajua mishahara ya watumishi wa serikali ni ya kawaida kabisa. Lakini kwa ushirikiano wa makundi niliyoyataja tulishikana mkono na kila mtu kwa hiari na uwezo wake tulichangishana na hatimaye kufanikisha tulichoombwa. Kwetu sisi tumejifunza kuwa umoja ni nguvu, na kila mtu anayo nafasi na uwezo wa kulitegemeza kanisa kadri ya uwezo wake. Daima tumeamini ya kuwa ili jambo lolote lifanikiwe, ushirikiano wa pamoja na kwa upendo unahitajika sana. Ili kanisa au taifa lolote lipige hatua za maendeleo, linahitaji umoja na ushirikiano. Tunaamini kanisa la Mungu Hasa nyakati za sasa linahitaji sana nguvu ya pamoja katika kulineemesha. Ninaamini na wenzangu wanaamini hivyo kwamba kila mlei akishirikishwa katika kulijenga kanisa kwa hiari na uhuru, miujiza mingi itatendeka ndani ya kanisa letu. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu kamnyima kila kitu, wala hakuna aliyepewa kila kitu. Wote tumepewa kadri ya uwezo wetu, na hivyo ni wajibu wetu na hasa viongozi wetu kutuunganisha sote kwa pamoja kushirikiana katika kujenga ufalme wa Mungu. Tukio la harambee yetu kwa njia ya vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii limetuonyesha ukweli wa namna nguvu ya pamoja inavyoweza kuleta maendeleo makubwa kwa wakati mfupi. Natambua kila parokia au jimbo lina wajibu wa kujitegemea kwa kutumia rasilimali watu na vitu. Lakini ni wazi kuwa ili kufikia maendeleo ya kiroho na rasilimali vitu kwa haraka na kwa mafanikio makubwa, ushirikiano wa pamoja ni jambo lisilokwepeka. Sote tunaona leo katika taifa letu zipo parokia zenye uduni mkubwa wa kipato na maendeleo ya kiroho na kimwili. Yapo majimbo ambayo uchumi wake ni duni na hivyo kusababisha shughuli za kichungaji kwenda taratibu. Wakati huo huo, tunashuhudia parokia zenye uchumi mkubwa na shughuli za uinjilishaji zinafanyika kirahisi na kwa ufanisi. Na sote ni kanisa moja. Je, ni sahihi tuendelee kwa mtindo huu? Kwa nini tusiwe wamoja na kufanya mambo kwa pamoja katika kuliinua kanisa zima la Tanzania? Kwa nini tusiungane kwa mfano tukafanya harambee ya pamoja kwa nchi nzima kwa ajili ya kusaidia majimbo yenye uchumi mdogo ili sote twende pamoja? Maana sio siri kukuta parokia moja ikihangaika kujenga walau nyumba ya vyumba viwili kwa ajili ya paroko, wakati kuna parokia nyingine inajenga ukumbi wa sherehe. Hivyo hivyo jimbo moja askofu anahangaika kutafuta pesa za kusomesha waseminari na mapadri, wakati kuna jimbo jingine lina akiba nzuri na vyanzo bora vya pesa. Je, hatuwezi kwa mfano waamini nchi nzima tukaunganishwa siku moja kwa njia kama ile tuliyoitumia tukachangia gharama za kusomesha waseminari wetu nchi nzima bila kujali mipaka ya majimbo? Kama Wakatoliki, ninaamini tuko wengi. Ninaamini tuko zaidi ya milioni 20 hivi. Tukishirikishwa, kila mmoja akatoa walau shilingi 2,000 tu. Nilikuwa nikijaribu kupiga mahesabu, ni kama bilioni 40 kwa mara moja, kwa uchache. Tunayo majimbo 34. Bilioni 40 tunaligawia kila jimbo bilioni 1 kwa ajili ya uinjilishaji. Alafu tunabakiza akiba ya bilioni 6.
Kaifanyia mambo makubwa zaidi. Tunaweza tukafanya hivyo mara moja au mara mbili kwa mwezi. Je, kwa mwaka tutakuwa na kiasi gani? Naamini kila muumini anaweza akatoa shilingi 2,000. Lakini wapo waamini wanaweza akatoa zaidi ya 2,000. Na imani hilo tunaliweza. Hatujaweza kusomesha, hatujaweza kweli kustawisha ustawi wa kanisa. Leo ukiangalia katika jimbo kuu la Dar es Salaam wanakusanya mabilioni ya fedha kama mavuno. Lakini mliokuwepo mnakumbuka jambo hili lilianza na parokia moja. Wakashirikishana na kufanikisha, na ndipo parokia nyingine zikaungana, na sasa mambo ni makubwa sana. Ni pale tunapowekeza kwanza katika umoja, kila mwamini, kila parokia na kila jimbo, ndipo tutafikia maendeleo ya haraka. Ndipo tunapoweza kupata nguvu ya kupeleka injili kwa ufanisi na kwa haraka, hata kama kila parokia au jimbo lina mamlaka kamili ya kufanya shughuli zake bila kuingiliwa na parokia au jimbo jingine. Baba Askofu, umetueleza wasia mbalimbali uliotolewa na Kristo Yesu. Nami ninasema Kristo katika usia wake alilitaka kanisa liwe na umoja. Na hii tunaipata kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya ya 9 hadi ya 19. Lakini pia tunapata kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi unaosema kuweni na umoja. Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mimi na wenzangu huwa tunaamua kushirikishana kwa vitendo agizo hili la Kristo ili kujenga mshikamano wa dhati ambao unaonekana kwa baadhi yetu kudhani kwamba kile ninachokitoa kinatoka mfukoni mwangu binafsi. Hapana. Ukweli cha kwangu ni kidogo sana, lakini kinaonekana kikubwa kwa sababu ninawashirikisha wenzangu na kwa pamoja tunafanya tunapoweza. Nami ninaendelea kuwaasa kwamba tuendelee kujenga na kuimarisha moyo huu bila kujali au kutazama.